Leo nipo tayari kabisa kuwaleteni filamu nzuri inaitwa The Ten Commandment, Amri Kumi za Mungu, filamu inayomzungumzia Musa alivyopewa amri kumi na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli akiwa anawapeleka katika nchi ya Kanani. Lakini kabla hatujaanza rasmi filamu hii ya The Ten Commandment, nataka kwanza umjue mtu muhimu sana katika maisha yako. Hebu ijue siri kubwa ndani ya nabii mkuu Dr. GEOR DAVIER. Ni nabii aliyekabidhiwa funguo kwa ajili ya kufungua matatizo yako. Haijalishi we dini gani, yeye anakukaribisha na yuko tayari kuyatatua matatizo yako. Anaitwa Nabii Dr. GEOR DAVIER, nabii mkuu ambaye mimi binafsi ninamkubali. Ili uamini kile ambacho mimi ninachokizungumza, hebu kwanza tukutane na machache katika mengi yaliyomo ndani yake kutoka kwake. Anaitwa nabii mkuu Dr. GEOR DAVIER, na haya ndiyo anayokuthibitisha kwako ya kuwa kweli ni nabii aliyepewa mamlaka ya kuyafanya haya yote.
Niangalie, niangalie. Kuna kitu hapa, mkono huu, upande huu, upande huu. Umeona? Angalia, angalia. Mwache, mwache, angalia. Umeona kuna kitu upande huu? Umeona? Angalia. Look at this. Look at this. Look at this. Look at this. See? You see, when I sing, I have the power of God. When I
Hapa ni sehemu ya kwanza kabisa katika filamu safi inakuja katika mfumo wa season unaita Ten Commandments, yani amri kumi za Mungu au amri kumi. Hii ni amri kumi ambazo Musa alipewa na alipewa kwa ajili ya wana wa Israeli. Ni zaidi ya miaka 3,000 sasa imepita, sasa na historia inavyosema, toka kutokea kwa tukio hili. Na matukio yaliyoweza kutokea kipindi hicho hayajawahi kutokeaga tena hapa duniani, kama vile bahari kugawanyika, nguzo ya moto, jangwani kutoka maji, jiwe kutoa maji na vingine vingi havijawahi kutendeka tena miaka 3,000 iliyopita. Leo hii tuko mwaka wa 2019, lakini si kwamba ndio miaka tu iliyoko hapa duniani, hapana. Miaka ilianza kuhesabiwa moja ilipofika pale Kristo alipokufa, na hapo agano jipya likaandikwa. Yaani hapo ndipo agano jipya likasainiwa, mkataba mpya, na siku zilianza tena moja. Kwa nini siku zilianza moja? Hilo ni swala la kujiuliza pia. Siku zikaanza moja mpaka leo tuko 2019. Lakini kabla hapo kulikuwa kuna maisha mengine watu walikuwa wakiishi, ambapo kina Musa, kina Daniel, yes, kina Yoshua na manabii wengine wengi sana ambao unawafahamu waliweza kuishi huko katika hiyo miaka mingine. Basi hii wanaita Ten Commandments. Kwa ni miaka 3,000 imekwisha pita, na kiwa endelea. Kwa nini miaka 3,000? Haya, sasa tutapokwenda kuanza moja kwa moja, lazima nikupe hadithi kidogo ya nyuma kwa kifupi kabla ya kusonga mbele zaidi. Wakati ule Mungu alipompoteza Adam katika ile bustani ya Eden, alikosa kabisa tumaini ya kuwa na mtu mwingine ambaye angeliweza kumpa nguvu au kumkabidhi utu wake aweze kutangaza. Alimtafuta mtu atakayeweza kumwamini na kumheshimu, kwa sababu Adam alishindwa kumheshimu Mungu, ndio maana akanyang'anywa mamlaka yote. Kwa katika kutafuta tafuta, baadaye mambo mengi yalikuja kutokea, kina Nuhu na nani na nani. Miaka kadhaa baadaye, miaka mingi ikapita, alikuja kumpata mtu anamuita Ibrahim, ambaye alimjaribisha na kumwambia, toka katikati ya ndugu zako na uende mbali, na huko utakakokwenda basi mimi nitakuongeza, japokuwa uzao wako utakuwa mkubwa kama mchanga wa bahari na vingine vingi alimwambia. Lakini alimwambia watoto wako ama uzao wako utaingia katika mikono ya watumwa kwa miaka 400. Lakini pia akumaliza tu kuwaachia pale, akasema nitawatoa katika mikono ya maadui zao na mali zao, na watakwenda katika ardhi ya ahadi, ardhi ya baba yao. Yani atawarudisha tena Kanani. Hii ni kwa ufupi sana.
Lakini sasa hakuna aliyefahamu kipindi chote hicho, hata Abrahamu mwenyewe hakujua kwamba ni wakati gani utafika wanawake wataingia katika mikono ya utumwani. Wakati ule alikuwa hana hata mtoto, hakujua ni njia gani itatumika, hakujua ni wakati wa kwake au ni wakati mwingine, hakujua. Lakini baada ya vizazi kadhaa kupita, yani baada ya Abraham akaja Isaka, alipotoka Isaka akaja Yakobo. Yakobo katika hata watoto wake alikuwa na watoto 12. Alikuwepo mtoto mmoja anaitwa Yusufu, ambaye huyu alichukiwa sana na ndugu zake. Walipomuuza na kumtupa utumwani, akajikuta ameingia Misri na kuwa mtumishi kwa Potifa. Kwa Potifa mwisho gerezani, gerezani mwisho wa siku akawa tayari ni waziri mkuu kwa Misri baada ya kufanya mambo makubwa mbele ya mfalme ambaye alikuwa anaitwa Farao. Sasa basi, baadaye njaa kubwa ikatokea kule kwa kina Ibrahim. Ilibidi wafanye utaratibu wa kuja kutafuta chakula. Mwisho wa siku unakuja kukutana na Yusufu huko Misri ambaye ni ndugu yao. Sasa nakupa tu kwa ufupi, lakini hadithi iko na filamu yake iko pia, nitakutafutia. Kwa wote wakahamia Misri kwa ajili ya kutafuta kujikimu na chakula. Waliingia watu wa kutosha tu, na zaidi ya nafsi 70 ziliweza kuingia, ni watu karibu 70 waliingia ndani ya Misri. Na baada ya hapo sasa, baadaye ndipo anapokufa Yusufu, vizazi vinaendelea, anakuja Farao mwingine asiyemfahamu Yusufu, na hapo ndipo wana wa Israeli wanajikuta wameingia katika utumwa pasipo kujua. Kwa tukitazama tunakuja kuona baadaye Musa anawatoa utumwani, anawapeleka Kanaani, ingawa Musa hatawafikisha, lakini kuna namna walifika baadhi yao. Sasa tunapata picha gani hapo? Kwamba Yusufu ndo alikuwa lango la kuingiza wana wa Israeli utumwani, sasa na ahadi ya Mungu ambaye alimwahidi Ibrahim. Lakini tunamuona Musa kama lango la kuwatoa wana wa Israeli katika mikono ya mateso na tabu nyingi utumwani, kuwapeleka katika ardhi ya Kanaani. Kwa huyo huyo mtu mmoja katika uzao wake kulikuwa kuna malango mawili makuu, lango la kuingia utumwani na lango la kutokea utumwani. Kuna malango pia katika maisha yako ya kuingiza baraka na kuingiza laana pia. Sasa hilo sio jukumu langu sana kukueleza mambo yote hayo. Pointi yangu ya msingi ni hii hapa. Amri 10 za Mungu zilikuja katika msingi wa Musa, na lilikuwa ni lengo jema la Mungu kwa ajili ya watu kuishi katika mpango wake. Sasa bila kupoteza time, nataka nikupeleke moja kwa moja katika filamu safi kabisa hii hapa. Baada sasa ya Yusufu kufa, akazaliwa Farao mwingine asiyemfahamu Yusufu, na Biblia inasema walizidi kuongezeka sana kwa wingi. Ikafika mahali watu wa Misri, serikali ya Misri ikapata hofu. Inawezekana watu wakazidi kuwa wengi, baadaye wakaungana na maadui zetu wakatupindua na nchi ikawa mali yao. Sasa walifanya plani na mwisho wa siku waliwasokomeza wote katika hali ya mateso.